Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi pia ya kuchangia bajeti hii muhimu kwa taifa, lakini pia kwa wananchi wa jimbo la Mikumi. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuungana na wenzangu ambao wamemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake katika kuhamasisha utalii, lakini pia mradi wa Regrow ambao wenzangu wameuzungumzia ni mradi ambao ni wa matumaini makubwa sana katika sekta ya utalii katika uwanda wa kusini mwa nchi yetu. Mradi huu ulitupa hamasa sana na ulitupa matumaini makubwa, lakini utekelezaji wake unasuasua sana. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, wakati waziri anafanya majumuisho, tulikuwa tunaomba atoe msimamo wa serikali. Nini hatma ya huu mradi wa Regrow hasa kwa wananchi ambao wamejikita katika sekta hii ya utalii? Mheshimiwa Spika, utalii ni sekta muhimu sana katika uhai wa taifa lolote lile. Ajira za vijana, lakini uhifadhi endelevu wa mazingira unategemea sana shughuli za kiutalii endelevu. Naomba niungane na wenzangu ambao wanazungumza kwamba pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa idadi kubwa ya watalii katika nchi yetu, bado kuna nguvu kubwa tunapaswa kuwekeza katika suala la kutangaza vivutio vyetu. Mheshimiwa Spika, katika hili la kutangaza haitoshi tu kuongeza bajeti, lakini swala zima la ushirikishwaji wa wadau ni muhimu sana. Mheshimiwa Spika, huu ni mchango wangu wa nne kwenye sekta hii, kwenye wizara hii ya utalii. Nilizungumza kabla na naomba nirudie tena. Balozi zetu, mwanadiplomasia wa Kitanzania ndio mwanadiplomasia pekee ambaye anapaswa kujibu hoja za CAG, anapaswa kutafuta wawekezaji, anapaswa kutafuta watalii, anapaswa kuboresha mahusiano ya nchi. Hatuwezi kufika kwa sababu wanadiplomasia hawa hawajafundishwa marketing, hawajafundishwa utalii, hawajafundishwa customer care, na si kazi yao ambayo imewapeleka katika vituo vya kazi huko nje. Nilizungumza Mheshimiwa Spika, wakati umefika wa serikali kuona namna bora ya kushirikisha taasisi mbalimbali ambazo zinajikita kwenye utalii, kustation watu wao kwa gharama zao, lakini wakapata nafasi katika balozi zetu kwa ajili ya kushughulikia watu ambao wamesomea utalii, kushughulikia katika kupromote utalii katika balozi zetu. Ukiuliza kwa nini tunashindwa, anakuambia sababu za kiusalama. Sababu za kiusalama, kwa nini wao wamekaa kwenye hizo ofisi? Hivi ni nini ambacho kinampa huyu afisa wa serikali ambaye ameajiriwa hadhi ya ziada kwamba usalama wa nchi uko safe, uko salama kwa sababu yeye ameajiriwa, kwa sababu yeye analipwa na hazina? Kwa nini, kitu gani ambacho kinawafanya kuamini kwamba sekta binafsi si wazalendo? Kuwakaribisha ndani ya balozi zetu kupromote utalii wetu unaweza ukahatarisha usalama wa nchi. Lazima tufike mahali, Mheshimiwa Spika, tuaminiane. Lazima tufike mahali, Mheshimiwa Spika, tuamini kwamba hata hao ambao kwenye sekta binafsi wangeweza kufanya kazi katika sekta ya umma, lakini kwa sababu sekta ya umma haiwezi kuajiri kila mtu, ndio maana wameamua kujiajiri katika sekta binafsi. Mchango wao lazima uheshimike na lazima tuwape nafasi katika mawanda ambayo serikali inaweza kuruhusu. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto kubwa katika utekelezaji wa shughuli za kiutalii sawa sawa na biashara nyingine, kodi ni nyingi sana. Compliance ambazo anatakiwa kucomply mtu ambaye anajikita kwenye utalii ni nyingi mno, kiasi ambacho haichochei watu hawa kucomply na sheria zetu. Matokeo yake wanasuasua, matokeo yake mitaji yao inakufa, matokeo yake utalii wetu unashuka. Mheshimiwa Spika, na mfano hai, utalii pale Mikumi hali ni mbaya. Wafanyabiashara wanafunga ofisi zao, lakini wakati wanafunga ofisi zao tunaona kwamba idadi ya ndege ambazo zinashuka ndani ya mbuga ya Mikumi inaongezeka kila siku, lakini watalii hawa ambao wanashuka pale Mikumi hawaji mjini, hawakai mjini, hawaji kuangalia vivutio pale mjini. Hakuna package ambayo inawakalisha pale Mikumi. Matokeo yake serikali inapata fedha nyingi kutoka kwa watalii, lakini wananchi na hasa wafanyabiashara ambao wanajikita kwa shughuli za kiutalii wanakufa kiuchumi, wanaondoka kwenye biashara. Ni jukumu la serikali kuona namna bora ya kulinda wafanyabiashara wetu ambao wamejikita katika shughuli za kiutalii. Kama tunavyoweza kuwawezesha wakulima wengine, vijana kwenye block farming na maeneo mengine, Ni muhimu sasa tukajikita kuangalia ni namna bora ya kuwawezesha vijana ambao wamesomea utalii, shughuli za kiutalii, namna ya kuwapa mitaji, namna ya kuwawezesha ili waboreshe huduma zao kwa ajili ya kuangalia jinsi gani wanaweza kuchangia katika shughuli za kiutalii. Mheshimiwa Spika, siwezi kumaliza mchango wangu bila kuzungumzia migogoro kati ya hifadhi na wananchi. Wenzangu wamezungumza na mimi naomba nilikazie. Tatizo la mipaka kati ya hifadhi na wananchi limekuwa kubwa kiasi ambacho mwananchi haoni kwamba ana wajibu wa kulinda hifadhi zetu, na hawa ndio walinzi namba moja. Pale Mikumi tuna changamoto katika misitu ya Palaulanga, Ukwiva, Mberesero na maeneo mengine kule Kielezo na Kitete, Msindazi katika kata ya Ruembe. Mheshimiwa Spika, tumezungumza sana, wakati umefika sasa serikali kuona kilio cha wananchi, na kilio chao ni kimoja tu, kwamba wanakwambia kwamba kuna GN zaidi ya tatu ambazo zina identify mipaka kati ya hifadhi na kijiji. Ni mamlaka gani ambazo zinatoa hizi GN? Ni kwa nini hizi GN zimekuwa chanzo cha migogoro kati ya wananchi na serikali yao? Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, kero ya ndovu ama wengine wanaita tembo, naomba kuunga mkono hoja.
Malizia sentensi Mheshimiwa, kengele imeshagonga.